Nimeridhishwa na hali ya ujenzi inayoendelea katika soko la Kariakoo. Nampongeza mkandarasi kwa kuwa mbele, yani kazi zake yuko mbele kwa siku 15, na tunatarajia kwamba akienda na kasi hii basi anao uwezo wa kumaliza kazi kabla ya muda. Nimefurahi pia kwamba kumetokea ubunifu, idadi ya wafanyabiashara itaongezeka. Badala ya ile design kuna vitu vimeongezwa ambavyo hata makamu mwenyekiti na wamachinga walioko hapo wamefurahi kwamba soko hili sasa linabadilika. Kwa pamoja tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafuatilia kwa karibu sana swala la ujenzi wa soko la Kariakoo na kwamba fedha alizoidhinisha bilioni 28, lakini tulizokubaliana na bilioni 26. Na hii niwahakikishie wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba Mheshimiwa Rais ameagiza kwanza kuendelea kuboresha mazingira mazuri ya biashara mko mlipo baada ya kupangwa. La pili, ameagiza kila halmashauri ije na mpango mkakati wa kujenga masoko ya kisasa yenye mazingira rafiki kwa wamachinga kila wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam, ili si watu wote waje huko, tupate maeneo ya machinga mazuri Temeke, Ubungo, Kinondoni, Kigamboni. Kwa hiyo bado mpango wa kujenga masoko upo katika mkoa wa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Rais ametuelekeza na tunaendelea kuangalia. Tayari design ya kujenga soko pale Jangwani imekamilika. Kutakuwa na stendi humomo, tutapunguza magari kuingia humu ndani. Hapa Kariakoo ni sehemu salama. Tumefanya utafiti wa kutosha, timu za wataalamu zimekaa, na kinachosubiriwa ni Wizara ya Fedha, Wizara ya Ujenzi kukaa kwa pamoja kufanya sasa uamuzi lini tuanze. Niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja na wafanyabiashara wote na hata hawa wote ambao ni wahanga hapa, niwahakikishie, tuombe Mungu soko liwahi kukamilika, mtarudi na mtakaa kama mlivyokuwa awali, na wale wapya maeneo yataongezeka, tutawapangia maeneo mazuri, na soko hili tunataka kuliendesha kisasa kuliko ilivyokuwa zamani, kwa maana ya kudhibiti mapato. Ombi langu, tumefika hapa, tumeona namna ya kuingia na kutoka. Niendelee kuwashukuru kwa namna mnavyotoa ushirikiano wa wafanyabiashara katika hili barabara. Wapo wachache ambao hawaelewi. Kwa hiyo kuendelea kukaa barabarani na kuzuia magari kuingiza malighafi hapa katikati ya barabara itatuchelewesha. Kwa hiyo baada ya ziara yangu naamini kabisa hamtokaa katikati ya barabara ili magari yaingie na kutoka na kumpa mkandarasi uhuru wa kufanya kazi. Mimi naamini ni kampuni nzuri, imefanya kazi nyingi, na ninaamini kabisa kwamba soko hili litajengwa katika ubora ule unaotakiwa. Dar es Salaam ndiyo jiji la biashara. Asilimia 70 ya mapato GDP ya Tanzania inatokana na Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi lazima tupambane kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara. Hapa soko likikamilika, watu wakarudi wakaongezeka, mapato ya serikali yataongezeka. Kama mnavyoona, awamu ya sita haijarudi nyuma katika mapato, kila mwezi mapato yanaongezeka. Kwa hiyo kukamilika kwa soko hili, naamini kabisa tunaendelea kujenga mazingira mazuri ya biashara na mapato ya serikali.